Nyao, unajua kuna watu unaishi nao wanakuona kama vile karatasi, wanakuona kama takataka. Yaani hata kama ukipita huyu ananuka, acha wakuambie unanuka. Jibu lako la kuondoa hiyo harufu liko kwa Yesu Kristo. Akikaa akitaka kushika hata kukusalimia, badala ya kukupa kiganja kizima namna hii, anakushika huku mbele. Hebu njoo wewe ulioinama hapo, unaomba unafanya nini? Heya, njoo huku bwana. Ulikesha kwenye mkesha mwenyekiti? Ehe. Njoo mwenyekiti alikesha. Ehe. Au ulikuwa unafanya? Ehe. Yaani haujasalimiwa hivi? Shaka kusalimiwa namna hii. Yaani mtu anakupiga chap. Yaani ukipita unaonekana kama kituko mbele za watu. Nataka nikwambie jibu lako lipo. Nasema jibu lako lipo. Nasema jibu lako lipo. Nasema jibu lako lipo. Nasema jibu lako lipo. Biblia inasema mwanamke huyu alipopita, kwa ajili ya muda wangu, alipopita nyuma akaligusa lile vazi. Biblia inasema ile damu iliyokuwa kama chemichemi, sio kesho, muda ule ule ikakata. Nataka nikwambie hayo unayoyaona ni magumu kwako yatakata mara moja.